Spotlight.
Okay, happy new year. Heri ya mwaka mpya jamani, ndugu zangu, hongera sana kwa kuvuka, lakini pia hongera kwa fresh week ambayo tunaianza siku ya leo. Tuko na vibe la kitofauti. Nafikiri mnashangaa kwa nini tuko kwenye miti, tumekuja kupunga upepo kwa sababu mwaka mpya tunauanza kwa fresh hair na fresh vibe. Sasa leo, episode ya leo, najua you guys are excited, you're just asking yourself itakuwa ni episode ambayo ni edition ya nini? Edition ya leo ni ya yule jamaa ambaye aliumaliza mwaka 2023 ama aliufunga mwaka 2023 na hakuna mtu mwingine ambaye aliweza kuivunja rekodi yake. Yaani baada ya yeye hakuna mtu ambaye alifanya kile kitu ambacho aliweza kukifanya. Ni msanii ambaye ni new generation, lakini kwa kitu ambacho amekifanya kufungia mwaka 2023, huenda 2024 ambao ndo huu mwaka tuliopo, akawa sio msanii tena wa new generation ama asiwe tena anatambulika kama upcoming artist kutokana na kile kitu ambacho alikifanya. Ni the one and only LONY BWAY.
Yo, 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 yo.
Ni aje?
Shwari kama kawa.
Zima. Uongea kinyonge wakati mwaka mpya wewe.
Ah, mwaka tumemaliza mwaka kibabe, kwa hiyo tuna vibe fulani hivi ya mbele. Unajua ukiwa huko kwenye namba moja pale, yes.
Ushakuwa mkubwa. Ehe.
Unakuwa una feel uko kama on air.
You know, that's amazing. Mwanangu hongera sana aisee.
Thank you so much.
Ulitisha sana. Yani it was like, okay, kuna ukimya, alafu jambo likalipuka, alafu likawa kubwa sana.
Ikalipuka. Ilikuwa ukiona kobe kainama anatunga sheria.
Kwa kweli. Anyways, una lipi la kuambia ndugu zako?
Yeah, kwa hiyo tulikuwa tunafanya.
Sababu mwaka ni mpya huu ndo tunaanza. Hebu waambie neno bwana. Unajua tukianza mwaka na vibe nzuri.
Ah, mwaka ndo huu umeanza, watu wananidai video ya Falling na vitu vingi vikubwa. Na huu mwaka kwangu, kwa sababu mwaka uliopita ni mwaka kiukweli ambao toka nianze mziki nimeona mafanikio yangu na nimepata sana moyo kwa mwaka 2023. Kwa hiyo mwaka huu hapa unakuwa ni mwaka sasa wa kazi, wa kutendea kazi yale ambao nimeona kumbe yanawezekana.
Okay. Okay.
Yeah.
Huu ni mwaka ambao tumeuanza fresh, kwa hiyo lazima zitatolewa tuzo kwa wale watu ambao walifanya vizuri mwaka 2023.
Yeah.
So natamani uniambie tutegemee kukuona kwenye Tanzania Music Awards 2023 au hautopeleka kazi zako kuwa nominated? Maana wasanii nyinyi.
Ah, okay. Okay, nitafanya process za kupeleka, lakini tuzo kama na deserve pia lazima nihakikishe nimeipata, yeah, kwa sababu na deserve, lakini sio kitu ambacho huwa naweka mbele sana, kwa sababu kuna muda zinaweza zikakudisappoint, zikakutoa kwenye focus.
Okay.
So mimi kikubwa ambacho nafanya, nazingatia kufanya kazi nzuri na kuendelea kujituma, lakini nitawasilisha kazi zangu afu wenyewe ndo wataona na watu ambao wanapiga kura.
Wataamua wao. Okay. Sasa mimi ama sisi kama wana Spotlight tumekuname kama star ambaye aliufunga mwaka 2023.
Yes, of course.
Wewe ndio uliumaliza kibabe kabisa, and that's very clear kwa sababu numbers zinasomeka, zimetoka namba za mwisho wa mwaka kuonesha kwenye digital platforms ngoma yako ilichokifanya ndani ya muda mfupi tu kilikuwa sio cha kawaida.
Yeah. Yeah. Noma. Noma.
So yaani kumbe nyimbo imetokea mwishoni kabisa.
Yaani kama ilitoka mwezi wa kwanza hivi. Yeah.
So mimi natamani utuambie kwanza, ulitegemea kufunga mwaka kibabe hivyo ama Mwenyezi Mungu ndo aliamua kwamba uwe wakati sahihi?
Yes, of course mi kila ninavyoachia kazi yangu huwa naitegemea makubwa au nakuwa na wish najua hii itafanya vizuri.
Okay.
Labda zingine zinakuwa hazifanyi vizuri, unakuta tu labda haijakuwa wakati wake.
Okay.
Lakini kila ambacho mimi huwa nakiandaa kuanzia nikiwa studio mpaka namaliza session yote, huwa nakiandaa kitu ambacho mategemezi yangu kwangu yanakuwa kikawe kikubwa.
Okay.
Yes, so vingi vimefanikiwa na vingine havijafanikiwa kwa ajili ya kunifundisha, lakini wewe hapo imekuwa kubwa zaidi.
Okay.
Yeah.
So nataka tuzungumzie story ya upatikanaji wa wewe hapo. Kusema ukweli kwenye video ile mwanzoni kuoneshana process pale, lakini tunatamani tujue ilikuwa vile kweli process kupatikana kwa collab yako na Marioo kuipewa ile nyimbo kama mshindi, mmoja kati ya mtu ambaye yuko na talent kubwa sana, au story ilikuwaje mpaka ikapatikana wewe?
Yeah. Yeah. Okay. Yes, ile nyimbo haikuwa collabo mara ya kwanza, na niliachia peke yangu mwezi mmoja nyuma kabla ya ile ambayo nimefanya na Marioo kutoka.
Okay. Okay.
Kwa hiyo ilikuwa ni wimbo ambao nimeufanya tu peke yangu kwa vibe zangu mwenyewe nimeutoa. So ukaanza kufanya vizuri, Marioo akaupenda na aliupenda toka siku ya kwanza anautoa, aliusupport, akaupost, akasema hii ngoma ni kali, na alinipigia mpaka simu akaniambia, Loni bana, katika project zako ambazo zisipohit inabidi ukae chini ujiulize vizuri.
Kali. Ehe.
Sina alitumia lugha ya utani, akaniambia mnenda rudi kwenu ukaloge vizuri.
Ehe. Okay.
Ndio hii hapa.
Okay.
Yeah, so baada ya kama wiki mbili kupita nikamwambia bro, sasa kama alishaona hii ni nyimbo ni kali, ni nzuri, nahitaji msaada kutoka kwake kwa sababu mimi nakuwa sina kingine cha kufanya, nishatoa ngoma kali, nini nifanye?
Huna cha kuongeza. Okay.
Sijui tips za kufanya vitu ambavyo labda naweza nikaifanya hit na nini na nini. So nikamcheki nikamwambia bro, Sasa ngoma ushaniambia ni kali, kwa hiyo kwenye session ishapita. Kwa hiyo nini nifanye ili ngoma iende, ni promote vipi au unanishauri nini? Akaniambia okay, kwa hii ngoma hutaki kutumia nguvu, wewe lete tu mimi nifanye verse.
Wow.
Yes, leta nifanye verse, na kweli usiku ule ule nikaipeleka, akarekodi usiku ule ule.
Okay.
Process ilikuwa ndani ya wiki moja tu, tukashoot, tukatoa audio, audio ikapokelewa kwa ukubwa sana, tukaja tukaachia na video ikawa noma.
Okay. Sana.
So story kwenye video ni ubunifu tu, ubunifu kwa sababu tuliona kama tuna connect vipi mimi na Marioo sasa kwenye hiyo video.
Okay. Haiwezi kaenda plain.
Unajua ingeonekana tu ni collab afu tunaimba tu, isinge make yes, ile ndio imevutia, isinge make sense kwa sababu kwanza mimi kupata collab na Marioo ni ngumu, ni ngumu.
Hii story ndo imevutia unajua, alafu. Yeah. Yeah, that's true.
Siwezi kumlipa, lakini kwa level yake aliyopo pia na mimi nilipo, yani watu wenyewe kwanza hawajategemea. Kwa hiyo tulitaka tutengeneze kuonesha mazingira kwamba Marioo ili kufanya ngoma na mimi alikubali uwezo wangu.
Okay. Okay.
So alikubali kwa njia ipi tufanye ngoma iwe kama ilikuwa ya kwake, alafu anatafuta mtu ambaye anaweza kuua zaidi kwenye ile ngoma.
Ili kwake, alafu akasema kuna open verse. Okay. All right.
Sasa mtu ambaye anaweza kuua zaidi kiuhalisia ni mwenye nyimbo ambaye ndo mimi.
Yeah. Okay.
Yeah.
That's amazing. Lakini mi natamani uniambie, yani Marioo ukaribu wake na yeye ulikuwaje mpaka anakupigia simu? That means mlikuwa na ukaribu tayari. Ukaribu wenu ulianza lini?
Yes.
Ilikuwaje mpaka ukaconnect na brother Marioo? Tunajua kwamba he's humble na ni mtu ambaye anapenda sana watu wenye talents, lakini tunatamani tujue ukaribu ulianzaje mpaka anakubali kufanya collab.
Yeah. Yeah, sure.
So rahisi ujue.
Yeah. Kwanza Marioo nimpongeze, ndio mmoja kati ya wasanii ambaye amesupport new generation karibu wote. Wote kasha waposti, kasha wasupport kwa kufanya clip kwenye nyimbo zao na nini na nini. So mimi nilikuwa ni mmoja kati yao ambao washai kurekodi wimbo wangu Wanakukubali, ni wimbo wangu wa kwanza kabisa nimetoa.
Wow.
Alifanyaga clip kwenye gari, sijui hata namba yangu alitoa wapi akanitumia. Mimi nikashangaa tu nimetumiwa clip na namba ngeni.
Wow.
Nauliza nani, akaniambia Marioo. Sijui imekuweje. Kwa hiyo nikaenda nikamDM, nikaenda kuhakikisha bwana ndo wewe umenitumia, akaniambia ndo mimi. Kwa hiyo hapo ndo tukaanza kwenda sawa.
Okay.
So ni muda mrefu sana tumejuana, tuka exchange number, lakini tulikuwa hatuongei sababu mimi sina sababu ya kumpigia na yeye alikuwa hana sababu ya kunipigia, lakini nadhani kazi zangu nilikuwa nikitoa namtumia, nikitoa namtumia.
Okay. Okay.
Kuna nyingine nishai kutoa ananitumia message tu, hii kali, hii kali, hii kali, lakini ilivyokuja kwenye wewe hapo akaokota simu.
Hii ikawa kubwa zaidi.
Kwanza niliona ameposti kabla hajanipigia. Kwa mimi na scroll scroll tu hivi, imetoa nyimbo yangu ina masaa kama matatu, nashangaa imepandisha, yeah, imeposti, imekuweje?
Brother kapost. Wow.
Ghafla napokea simu. Kwanza anaanza kunipigia simu Chino, akamwambia bana Loni, hii ngoma yako hii nakuibia siri, kuna kitu kinaweza kutokea kwa sababu Marioo anaisikiliza muda wote kwenye gari.
Wow.
Na wakati naitoa ile nyimbo, bahati nzuri tulikuwa Iringa wote. Yes, ilitokea tu tumekutana wote Iringa. Wenyewe walikuwa wana show, lakini mimi kule ni nyumbani. Kwa hiyo nilikuwa nimerudi tu.
Okay.
Yes, kwa hiyo tulikuwa huko. Kwa hiyo Chino akaniambia anaisikiliza sana, na kweli hapo sema Marioo kaita.
Oh, wow.
Loni, hii ngoma uliachia ni kali sana, ni kali sana. Sasa tutakutana kwenye redioni, sehemu ambapo tulikuwa tunaenda kufanya promotion ya hiyo show, sasa wanaenda kufanya. Kwa hiyo njoo hapo redioni. Kwa hiyo tukaenda pale tukaizindua na akaiongelea, akaibless, na hiyo clip nilipost, nadhani watu waliona.
Okay. Wow. Yeah.
Kwa hiyo huo ndo ukawa mwanzo wetu wa mawasiliano sasa ya ukaribu.
Oh, that's amazing.
Yeah.
Okay, fine. Sasa natamani uniambie baada ya kusikia verse aliyoigiza Marioo, hukufikiria kubadilisha verse yako?
Ni verse yake ameingiza na mimi nikiwepo.
Okay.
Yes, wao ameingiza na mimi nikiwepo na tumeshare wote na mimi nachangia.
Ehe.
Yes, kwa sababu kwa kweli kwanza yeye anaamini sana uwezo wangu. Kwa hiyo unajua Marioo ni mkubwa sana, lakini anaweza anaimba hivi ananiuliza, "Hii vipi unaionaje hii?"
Okay. Ana appreciate sana.
Ambaye hiyo kali, hata nyingine anabadilisha na nini. Ukimwambia atabadilisha anaweza kubadilisha, yeah.
Wow.
So verse yake alifanya tukiwa wote. Na mimi verse yangu ile yeye ndo alichagua akasema sasa wewe hii verse yako ya kwanza ndio iweke, kwa sababu ile si original version ina verse mbili tofauti. Kwa hiyo kulikuwa kuna verse 2 na verse 1.
Kwa chukua hii. Okay.
Yeah, sasa akaniambia sasa kwenye hii chukua verse ya kwanza ndio iweke iwe verse ya pili.
Okay.
Usiache hii verse ya pili, kwa sababu verse ya pili ilikuwa ina feeling sana, alafu ilikuwa inaongelea kitu personal sana kwenye nyimbo.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo nikaweka verse ya kwanza.
Okay, sasa natamani uniambie numbers. Sasa tuliziona numbers, lakini tunatamani uzizungumzie wewe zaidi. Hivi zile numbers zimekuingizia mpunga kiasi gani ndugu yangu, kwa sababu so mchezo na kwa new generation kusema ukweli hakuna mtu ambaye alikuwa amekufikia kwa zile number for this year.
Yeah, yes, sure. Namba zinaingiza vitu ni hela zile, lakini hata mimi mwenyewe kwa kweli zimeshangaza bana.
Ehe. Ehe.
Kumbe ukitoa kitu kizuri namba ni rahisi sana kupata. Unaweza unaingia tu, unaweza kuwa unaingia tu YouTube, ukitoka ukirudi, ukitoka ukirudi 50,000, ukitoka ukirudi 600,000.
Yeah. Unashangaa 10K umeongezeka. Wafika milioni.
Kwa hiyo Watanzania ni wengi sana na wanafuatilia kazi zetu sana. Kwa hiyo sisi inabidi tujitume tu kufanya kazi kali.
Okay.
Zile namba, nashukuru sana mashabiki zangu kwa kuendelea kustream nyimbo yangu. Zile ni hela na haya ndio mafanikio. Hata ukiniona tu uone kama nimekaa kimwaka mpya mwaka mpya.
Unaona maokoto upoaji.
Kavaa Prada jamani kwenye macho in case hamuoni mpo kwa mbali, kavaa Prada.
Yeah.
Ni noma sana bwana. Lakini muonekana ni mtu ambaye upo karibu sana na Bad Nation kwa sababu hata kabla ya kufanya hii wewe hapo ulikuwa na Chino na mkafanya ngoma amazing sana, mkaachia dance video fulani hivi noma sana.
Na Marioo nilikuwa na Chino pia. Yes. Yes.
So mna ukaribu sana na Bad Nation.
Na Bad Nation yote.
Sasa is it okay kwamba ukazungumza siku moja na Dreamcash alafu ukahamia upande wa pili kwamba okay, mimi niende Bad Nation kidogo, au huo mpango unaweza usiwepo?
Ah, no, no, no. Ah, unajua Bad Nation wakikusupport hiyo itakuwa haikuzi mziki.
Okay.
Yes, hiyo itakuwa haikuzi mziki kwa sababu tunahitaji lebo nyingi, tunahitaji kampuni nyingi ambazo zinasupport mziki ili wasanii wawe wengi.
Okay.
Isitokee labda kampuni ambazo zinasupport mziki iwe tu Wasafi, Bad Nation, King Music, Konde Gang afu basi.
Okay. Inabidi ziwepo Dreamcash, inabidi ziwepo DM, yes.
Yo, tunahitaji Dream Cash, tunahitaji sijui yani bla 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 ziwe nyingi ili vipaji pia kutoka mtaani vichukuliwe vingi.
Okay.
Kwa hiyo mimi kwenda Bad Nation inaweza ikawa ni wazo zuri la kikubwa, lakini pia kama sina ninachokosa Dream Cash, I mean sina ninachomiss ya kwenye uongozi wangu ule, na stahili kuendelea kuwepo pale pale ili Dream Cash pale kupitia kuona mafanikio yangu mimi, wanachukua msanii mwingine tena, Loni kashatoboa, kashajiweza, wanachukua mwingine tena, tunaondoka naye tena, wewe ukajipata na inatokea tena lebo nyingine itatapata tamaa, kwa sababu pia Tanzania lebo nyingi hazikui kutokana na zikitoa wasanii hawafanikiwi.
Okay. Yeah, wanamchukua mwingine wanampeleka.
Yes, au wanaweza wakaenda tu kidogo wakakata tamaa.
Wakaona wamekuwa sana wakaondoka.
Yes, mimi kwanza nishukuru sana Dreamcash, saizi tunamaliza huu mwaka wa tatu and we good, hatujawahi kufanya, hatujawahi kugombana, hatujawahi kufikia nini, tunaelewana.
Wow.
Kwa hiyo ni kitu kizuri. Kwa hiyo watu wengi wanafeli kwenye lebo.
Makubaliano nafikiri
No, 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 watu wanaoanzisha lebo wanaona na invest vipi na kati wasanii hawaendi.
hela irudi.
Yes, kwa hiyo inakuwa shida.
Okay.
Kwa hiyo wakiona Loni kaenda kwenye lebo ambayo sio ya msanii, haijatoka kwenye msanii mkubwa, watu wengine pia ambao wana uwezo wanaweza wakafungua kampuni zao za music na wakachukua vipaji vingi kutoka mtaani.
Wow, that would be amazing.
Yes.
Sasa lakini
Yes, hatutakiwi kukariri kwamba kila msanii anatakiwa asaidiwe na msanii. Kuna watu wengi sana wana hela zao, wana hela, ni biashara hii pia, kwa hiyo tunawakaribisha kuja kuinvest kwenye vipaji vipya.
Okay. Wanaujua mziki pia. Yeah. Okay, sasa lakini kuna kitu kimoja leo natamani ukiweke wazi. Mara nyingine unakutaga sio record label ndo zenye shida, ni wasanii. So tuambie wewe ni kipi ambacho kimekufanya uendelee kubaki Dreamcash?
Yeah.
Unafikiri je, ni makubaliano yenu yalikuwa sahihi au ni treatment unayoipokea iko sahihi au ni wewe peke yako tu hauna tamaa?
Ah, no, naweza treatment ni nzuri pia naweza kusema hivyo, lakini pia misunderstanding zipo unapokuwa unafanya kazi na watu. Mnapokuwa sehemu zaidi ya watatu au wawili, kila mtu anakuwa na kitu anachokitaka.
Yeah.
Kwa hiyo kuna time mnaweza mkafika, huyu anataka hichi, huyu anataka hichi, mnakuwa hamuelewani. Kwa hiyo misunderstanding zipo kwenye kampuni yoyote inatokea, lakini kikubwa ni nidhamu na kujua wewe ni nani na wapi watu wamekutoa na kuheshimu nguvu zao na hela zao ambazo wanaweka kwako, kwa sababu sio lazima wangeweza kufanya biashara nyingine tu ya, lakini wameamua kukuamini wewe, wanaweka million of money kwa ajili yako.
Okay. Lakini wameamua kukuamini.
Kwa hiyo unatakiwa uwe na nidhamu, lakini pia kuwa mvumilivu.
Okay.
Kuna muda unajua kuna uchumi unayumba sometimes, mambo yanakuwa magumu.
Mambo yanakuwa magumu.
Kwa hiyo msanii unaweza kukuta uchumi umeyumba pale, wasanii wengi sasa hapo ndo wanashindwaga.
Okay. Okay.
Uchumi kwenye kampuni umeyumba, anasahau kama hao ndo walikuwa na shoot video za milioni 8, milioni 9, milioni ngapi.
Okay.
Kwa hiyo uchumi unakuta sasa umeyumba pale na nyimbo zako hizo ulizoshoot za milioni ngapi hazijarudisha hela.
Okay.
Kwa hiyo uchumi unapokuja kuyumba, unakuja kushutiwa video labda ya milioni 1, unaanza kuona hii lebo inanidharau.
Unaona, wananiletea dharau.
Yes, kwa hiyo unatakiwa kuwa mvumilivu kwenye kila kipindi ambacho unakipitia.
Okay. Alright. Okay.
Ukishaona watu kama waliweza kuinvest labda hela nyingi nyuma na saizi wanapunguza, wewe pia msanii inabidi uongeze jitihada, nyimbo zako unazozitoa ziwe zinaingiza hela au zinaenda zinawatia moyo kuinvest more.
Okay, nakubali.
Yeah.
Lakini mi natamani pia uniambie, unakuwa na safari nyingi sana za mkoani. Yaani leo ni wewe upendi kukaa Dar isho.
Yeah.
Ni kitu gani kinakukera Dar es Salaam?
Ah,
Maana unasafiri. Je, ni shows au unapenda tu kukaa nyumbani na watu wa karibu? Au what is that?
no, afu hata nyumbani kwenyewe mama akiona interview atasema huyu anaendaga wapi? Mbona kwangu hajagi?
Okay.
Ah, napenda sometimes tu napenda kubadilisha mazingira.
Okay.
Yes, kuna kujifunza vitu vingi.
Okay.
Na mimi ni mtu ambaye amebaki sehemu moja na mtu ambaye anatembea, hata mentality yao inakuwa tofauti.
Ni tofauti. Yeah. Okay.
Kuna watu wanaishi tofauti, unaweza ukajifunza maisha kupitia unavyoona watu. Yeah.
Okay.
So sometimes wanatoka, lakini sio mtokaji wa sana sana sana. Sema tu hata nikiwa Dar, si huwezi kujua kama nipo Dar kwa sababu mara nyingi siposti vitu, siposti kitu chochote.
Okay. Uposti location pia.
Yes, mimi naposti vitu ambavyo vinahusiana na kazi yangu tu.
Yeah, mziki zaidi.
Yes, kwa hiyo ngumu sana kuona hata kama nimesafiri au sijasafiri. Yeah.
Okay. Anyways, mimi natamani uniambie kwa sababu mimi nilikwambia nafikiri kwamba moja kati ya ngoma yako ninayoipenda ni Nakukumbuka.
Nakukumbuka.
Especially ile verse ya na miss na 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 si na miss unavyoongea mama.
Ukicheka mama. Yeah. Yeah, kuna muda tulizinguana.
Yaani Ila si miss.
Pale tuliachana.
Ah, ni noma sana ile ngoma. Unajua mimi kusema kweli sio mwongo. Mimi I will pretend in social media sijai kuumizwa kwenye mahusiano. No, not even once, unajua. Maybe I'm lacking in that part, lakini ile ngoma ukisikiliza kuna namna una imagine mtu aliyoumizwa.
Una miss. Yes, and I know.
Okay, kwamba tukiachana kuna muda mtu ana miss ex wake na nini. Hebu tuambie kwanza, wewe situation ishai kukutokea kwamba okay, umeachana na mtu fine, mliachana vibaya, okay, lakini unakaa una miss kutokana na mazuri yake?
Yeah. Yeah, ile ngoma mimi nilikuwa namuimbia mtu kweli.
Wow.
Yes, I was miss somebody.
Okay.
Yeah, kwa hiyo ndio maana ikawa na feeling. Na mimi kuna nyimbo zangu ambazo nikiimba nyimbo zile za mapenzi ya kuumizwa, mara nyingi huwa napenda kuimba kitu ambacho kinakuwa kina uhalisia au kilinitokea.
Kilikutokea. Okay.
Ndo msanii unaweza ikawa limenitokea jambo dogo, lakini kwenye nyimbo nikaliweka kwa ukubwa na likuza.
Unalikuza yo
Yes. Kwa hiyo ndo inakuwa hivyo. Kwa hiyo ishanitokea nika feel tu nikasema nataka, unajua watu wameimbia sana ma ex zao kwa kuwatukana.
kwa ubaya. Yes, wanaoita maandazi,
Ex bwege, ex andazi, sijui ex nini, ex nini, ex nini. So mimi nikapata feeling nikasema kuna watu waliachana na watu lakini kuna vitu waliwafanyia vitu vizuri.
wanawamiss. Yeah.
Walicheka vizuri, walikuwa wanapendana, walikuwa na vitu fulani wafanya, lakini tu kuna vitu ambavyo vilifanya wakashindwa kuendelea.
Yeah. Yeah.
Na ni kawaida, sio lazima kila mtu ufike naye kwenye safari.
Yeah, so lazima mmalize vizuri.
Yes. Yes. Kwa hiyo ikafikia labda mmeachana baada ya miaka mingi, kama mtu alikufanyia vitu vizuri, una kila sababu ya kumkumbuka.
Unamkumbuka. Kuna maex wamefanya watu wameacha ulevi, kuna maex wamefanya watu wamejenga, kuna maex yani like, kuna watu ambao ni wema.
Yes. Aha. Now get me. Yes, wamekuachisha kwenye sehemu fulani, wamekutoa.
Yeah.
Kwa hiyo huyo mtu kama uko na ushindaji kummiss.
Yeah, kwa kweli.
Yes, kwa unaweza ukammiss, na kummiss mtu haijalishi labda unamtaka tena au na nini.
Una miss tu.
I just miss, nataka nijue kwamba nilikuwa na heshima na au kama wakati niko na wewe nilikuwa mkweli.
Okay.
Yeah.
Wow, that's amazing. So mimi natamani utuimbie tu hicho kipande kidogo just for me.
Yeah.
Hiyo part tu ya na miss navyocheka mama.
Yo yo, na miss ukicheka mama, na miss sometime unavongea mama, na miss kuna muda tulizinguana ila si miss pale tuliachana, na miss hadi maujinga mama, na miss ulivonipenda sana, na miss kwenye bedi unayaweza bana, na miss lo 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 lo, hey, nampa hongera, hongera, mwambie dunia duara na mambo yanazungukaga, mimi ndiyo msela kabwela, yeah.
Muda tulizinguana hadi maujinga kuachana na wewe jamani.
Riziki mafungu saba, yeah.
Wow.
Yeah.
Naipenda sana ngoma yako, uongo dhambi. Yaani nafikiri nilikwambia, I made it clear hata kipindi inatoka I was posting that song a lot.
Yeah. Yes, hata mimi ni ngoma of course imefanya vizuri sana, imefanya vizuri, lakini
Yeah.
nyuma ya hiyo nyimbo, nyuma ya hiyo nyimbo ndo nyimbo ambayo imefanya vizuri zaidi.
Okay.
Wakati naitoa hiyo nyimbo watu wengi walikuwa wanaona na comment, Loni sasa unaenda kubadilisha maisha yako kupitia hii nyimbo. And of course nadhani ile ndo imenipa mwanzo wa hit, kwa sababu baada ya ile nyimbo ikaja Wamenichokoza ambayo pia imefanya vizuri.
Okay. Ndo ikaja. Sana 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 sana, of course.
Imefanya vizuri. Then ikaja Wewe Hapo. Kwa hiyo ile ilienda kuambia kwamba Loni sasa unaanza kupiga mahiti.
Yeah. Ndo maiti yameanza.
Yameanza, yes. Na nilipata comment nyingi sana kutoka Kenya. Iliingia kwenye chat za Kenya tofauti tofauti.
Yeah.
Hata DM yangu walikuwa wanakuja watu tofauti, watu wengine wanalia.
Yeah.
Watu wengine walikuwa wananiambia bana, ngoma yako mimi sio kama mapenzi. Ninavyoisikiliza na miss tu babangu alifariki na nini.
Yeah.
Kwa hiyo watu walikuwa wanaitumia katika yes.
Yani ni ngoma fulani hivi amazing bana, uongo wa dhambi. Yani ukweli usemwe. Yani nafikiri pale ndo ulianza kushape njia ya kutengeneza vitu vizuri.
Yeah. Yes, nikaanza kujijua nifanyeje, niimbe nini watu wasikie.
Ulijipata. Ulijipata uwashikie wapi watu. Sasa mimi nataka tuzungumzie falling kidogo. Sasa baada ya kumiss sasa hivi umeamua kufall in love na mtu mwingine na you're good to go.
Yeah. Yeah, Falling ni project ya pressure kidogo kwa sababu ilikuwa mbele nyuma mbele inakuja mbele ya Wewe Hapo.
Yeah.
Na Wewe Hapo nimetoa imefanya vizuri mpaka natoa Falling, natoa Falling kwa sababu tu inabidi niendelee kutoa muziki, lakini bado ngoma ilikuwa ina hit.
Sana. Yeah.
Yaani nilikuwa sina sababu ya kuendelea kutoa nyimbo nyingine bado, lakini sasa lazima mashabiki ambao wameisikiliza walikuwa wanakupenda, wameichoka, lazima uwape burudani nyingine
Yeah, wanataka uwape. Alafu unajua shida ya hit song kwamba watu wanaisikiliza sana, wanaichoka.
sana. Yes, yes.
Utasikia bora utoe ngoma mpya afu na miezi miwili tu toka umetoa.
Toa ngoma mpya ehe. Kwa Falling nimetoa. Kwenye Falling nilichozingatia, mtu yote ambaye ataenda kusikiliza Falling ataamua kusikiliza.
Okay.
Atakaye amua kusikiliza lazima apende.
Yeah, of course.
Yes, labda tu usikilize juu juu tu utaona nyimbo iko slow.
Ah, ukisikiliza mashairi kule unyama umetulia sana.
Yes, lakini ukisema utulie, uenjoy music, unafanya mambo yako nyumbani, ngoma ambayo itakufaa sana.
Sema Loni mwangu unaandika.
Yeah, hiyo ndio silaha.
Unyama ni mwingi sana. So niambie, ma songwriter wengi wanalalamikaga. Wewe vipi kwenye kuandikia wasanii, conditions zako zimekaaje? Wengine wanawekaga price zao wazi kabisa. Hata Jemele alishawahi kutaja bila hela fulani mimi sikuandiki.
No, mimi sijai kumwandikia mtu nyimbo.
Okay.
Yes, na watu nilioandikia nyimbo zao wengi hazijatoka.
Okay.
Yes, so Kuna watu nishawapa nyimbo zitatoka, lakini mimi ni mvivu sana kuandikia watu nyimbo kiukweli.
Okay, unapenda uandike ya kwako?
Yes, napenda niandike kwangu kwa sababu kwanza naonaga hela ambayo nitapewa I deserve maneno yangu ambayo naweka kwenye nyimbo yako.
Okay.
Mimi najua kitu ninachokiimba kwa sababu unajua hata hizi nyimbo tunazoziimba ni kama mahubiri tunatoa.
Yeah.
Yatakuja kubaki hata siku ambayo tunakuwa hatupo.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nakuwa na maneno fulani ambayo naamini hata si yataishi, yes.
Yataishi. Okay.
Kwa hiyo naenda kukupa faida kubwa afu wewe huwezi, watu wengi hawaoni thamani ya waandishi kama unavyosema wanalalamika hawaoni.
Yeah. Songwriters hawapewi credit, hawapewi hela saa nyingine.
Kwa hiyo yes, ila waandishi wanaendelea kuandika kutokana na uchumi.
Yeah. Okay.
Yes, wanakuwa wako vizuri, kwa hiyo wanaendelea, lakini mimi nimepata lebo inani support kwenye vitu kama hivyo.
Okay.
Kwa hiyo kipaji changu inabidi nikitunze nifanye, lakini mtu akija kibiashara tunaweza tukafanya kazi. Yeah. Ila ni mgumu sana, ni mvivu kuandikia watu.
Okay, unaona madini yako heri ubaki nayo.
Yeah. Yeah, kwa sababu watu hawathamini. Unaweza mtu kamwandikia nyimbo, asikulipe, asiposti, asikumention, asifanye chochote kuhusu wewe, na wewe siku ukaja kutoa nyimbo yako asisupport wala asifanye, yani kama hakujui tu.
Asikumention, asi appreciate, asipost.
Na ni wasanii, unajua watu hizi hit nyingi zina hit zinaandikwa zinaandikwa na wasanii ambao wako studio.
Hawajaandika wao, yeah.
Wanahangaika tu, wanatumwa tumwa chips ndo wanaandika hit nyingi.
Yeah, nakubali.
Lakini hao wasanii hata siku wakija kutoa, wanatoaga nyimbo hazifiki popote kwa sababu hata wasanii wanaoandikia hawazisupport.
Lakini pia Loni, nikirudi kwenye swala zima la collab na wasanii wakubwa, tushakuona ukifanya collab na G Nako.
Yeah.
Sio kama umekaa kwenye game to a point that una uwezo wa kuwapata hao watu.
Yes.
Is it support ya management au mabrother wanaelewa talent yako kiasi kwamba inakuwa rahisi wewe kuwapata kwenye ngoma zao? Kwa sababu nimeona Isabella pia na G Nako na ikafanya poa.
Yeah. Kwanza mimi sijawahi kumlipa mtu tufanye collab. Katika collab zangu zote nimefanya.
What?
Yeah, sijawahi.
Okay.
Mara nyingi inakuwaga ni nyimbo. Kwa mfano G Nako, kuna siku moja niko Iringa zamani, wakati naendelea kuhustle huko Iringa. Kwa hiyo walikujaga wasanii kufanya show. Kwa hiyo mimi nika perform pale.
Okay.
Kwa hiyo nilivyo perform, jinsi ambavyo nilikuwa naondoka na mashabiki na watu wa kusini kule wanavyozijua nyimbo zangu, G Nako ilimshangaza.
Wow.
Kwa hiyo kesho yake nikawa nimeenda hotelini kwa sababu nilikuwa na mazungumzo na Stokizi, tulikuwa tunafanya session.
Okay.
Akaniona, akaniambia, "Loni, inakuwaje nyimbo zako huku zinafahamika sana afu mjini hazijafika? Njoo da tufanye remix, tupigie simu, sisi tutakusupport, wewe una kipaji."
Wow. Wow.
Kwa hiyo tu mimi nikakaga akilini, nitakuja.
Kwamba nitakuja siku, subiri.
Kwa hiyo sikumcheki. Kwa hiyo nimeshafika baadaye, nimeshafanya fanya kazi zangu, nimeshapata kajina kidogo, najua industry yote inanijua Loni yupo. Nikampigia simu, nikamwambia, "Bro, sasa ule muda ule ndo huu, mimi nina ngoma yangu hapa naisikiliza na kusikia tu wewe."
Ile jambo letu sasa naweza kulitumia. Okay.
Akanambia, "Okay, uko wapi?" Sinza. Akaniambia na mimi kwa sababu uzuri niko Sinza napita hapo.
Wow.
Akapita kweli, nyimbo akaisikia na yeye akaipenda, yani akaipenda sana.
So unajua nimekuja kugundua nini? Wasanii wanalalamikiaga wasanii wenzao kwamba ukiomba collab anakunja kunja hata utafikiri umlipi, kumbe akikukubali anakuja mwenyewe.
Yes, collab hutaki kuomba mimi ninavyojua. Yes, collab hutaki kuomba.
Okay.
Hata kama ukiomba, ukirequest, ukiona ameshaleta ugumu wote kwenye request tu ya kwanza, usiforce kwa sababu muziki ni ushirikiano ule wa muziki, sio kama ushirikiano wa biashara nyingine.
Usiforce tena.
Ushirikiano wa muziki inabidi muwe na chemistry.
Okay.
Mkipromote kitu kwa pamoja, mkipende wote kwa pamoja ndio kitaenda. So tunafanya nyimbo hata wewe mwenyewe unakuwa uipendi tu, umefanya tu ili umalize nyimbo ya msanii akaitoe.
Okay. Okay. Katika kitu ambacho kilikuja mwaka jana na kikalalamikiwa sana, unajua mpaka naona it's odd kuita mwaka jana wakati ndo kwanza siku ya kwanza.
Muziki hauendi hivyo. Jana, mwaka jana.
Ni Amapiano. Amapiano ilipigwa vita sana.
Yes.
Hivi unafikiri kulikuwa kuna haja ya watu kuipiga vita Amapiano lo?
No, hamna haja ya kupiga vita amapiano wala hamna haja ya kupiga vita mziki wowote, kwa sababu mziki watu labda sijui hawaelewi, tunafanya mziki kwa sababu tupate hela, tuwaburudishe, lakini tupate hela, lakini sio eti tuanze kudumisha sijui mambo ya sound na nini.
Yeah, ni biashara sio maupendo.
Of course hatuwezi
Okay. Ehe.
kuacha kufanya mziki wetu ambao ndo sound yetu, lakini kama mimi biashara yangu, kwa mfano biashara yangu mimi labda tuseme tumuongelee labda Chino, yeye anaona akipiga mapiano ndo anaondoka.
Ndo zinaenda.
Sasa afanyeje? Eti kwa sababu wadumishe Utanzania?
Unamwambiaje?
Mawe yafumuliwe.
Adumisha Tanzania ale wapi?
Unachokiweza msanii yoyote kifanye.
Do that.
Na uzuri siku hizi mziki wetu hauna mipaka, yani haupo hapa.
Okay. Kabisa. Okay.
Nyimbo yoyote kutoka sehemu yoyote inaweza kufika magrami ikafanya chochote.
Ina hit na ikaenda mbali.
Kwa hiyo tuwe wabunifu tu kwenye hizo piano, tunaweza tukaingizia uasili wetu kwenye hizo za mapiano zao, tukaweka tena flavor yetu, tukaweka vidude vyetu vya Kitanzania kwenye hizo mapiano na tukaondoka.
Yeah. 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 Kabisa. Okay.
Yeah.
Sasa Loni, wewe ni mtu ambaye tayari ushatoboa sasa hivi. Tena huu mwaka tukicheza tunakupoteza kabisa kwenye hii new generation mnaitoka new generation yenyewe.
Yeah.
Lakini sasa kabla hujaondoka kwenye new generation, mwaka jana kuna kipindi mlifanya vizuri sana new generation, ile ikafika sehemu ka drop kiasi. Yaani ikawa mmebaki wachache mnaohesabika mnaoendelea ku represent.
Yeah, sure. Sure.
Unafikiri ni wapi ambako mlikwama kidogo kwa wale ambao walishuka?
Kiukweli Nyungwe vijana tulielewa sifa
Mlikuwa mnasifia sana, mablaza sasa hivi hawaiti.
Tulielewa sifa sana kuanzia waandishi, kuanzia nyinyi hapo pia mlikuwa mnatujaza sana. Yaani bana nyinyi ndio tunawasikiliza.
Mlikuwa mnafanya vizuri.
Nyinyi, yes. Kwa hiyo tukaona kama mabigi ya wasanii, yes.
Tushafika. Okay.
Tukafeli.
Okay.
Ya mziki ni kitu ambacho kinahitaji nidhamu kiukweli, na usijione kama umefanikiwa.
Okay.
Kila unapofanya usijione kama umefanikiwa.
Ona kama ndo unaanza.
Yes, ndio maana unakuta hata mabigi wasanii wakubwa wanapambana. Yaani ukimbali tu na nyimbo bado anatengeneza makiki hata ya uongo mengine, afu wewe sasa wewe akujui mtu, kitu ambacho unategemea wewe ni mziki mzuri tu.
Promotion yeah, I get that. Ehe.
Alafu bado unafanya mziki mzuri tena kwa kawaida tena ume relax tena.
Kwa mazoea. Okay.
Hauwezi kwenda.
Okay. So nafikiri shida ilikuwa hapa.
Haiwezi kwenda. Kwa hiyo tulilewa tu sifa. Tulilewa sifa, lakini nadhani sasa hizi tumeamka na huu mwaka ndo umeanza ndugu zanguni.
Okay. Ehe.
Spidi tuendelee kupiga kazi, tufanye kazi kama vijana ambao tunachipukia.
Okay, kama ndo unaanza muziki, kama hakujui mtu tuseme.
Ndo tunaanza. Yes.
Anyways, natamani niambie mchango wa TikTok kwenye career yako, Loni.
TikTok kiukweli ina mchango mkubwa sana kwa sababu tena kwangu mimi especially naweza kusema ina mchango mkubwa kwa sababu mimi nilifikia kipindi nikawa tena ninaona kabisa kufanya promotion siwezi. Sina njia yoyote ya kufanya promotion kwa sababu nishajaribu, nilikuwa nafanya kazi na managers baadhi, lakini tulishindwana tena kwenye mambo haya hayo tena ya mambo ya uaminifu na nini na nini na nini, kwa mambo yakawa mengi. Kwa hiyo nikabaki tu mwenyewe. Kwa hiyo nikawa siwezi sasa, mimi sijawahi kuwa manager.
Hauelewi strategies.
Sielewi strategies, nakitoa nyimbo yangu nitamcheki nani, DJ gani, sijui kipindi gani, radio fulani. Kwa hiyo nikasema bana, mimi sasa hivi nahakikisha natoa ngoma kali, nitaipromote. Najua watu wote wenye upendo na wanaofuatilia mziki mzuri watanitafuta wao.
Okay.
Na ndio kweli imekuwa hivyo. Interviews zote ambazo zamani nilikuwa nazipata kwa ugumu, sometime nahangaika, zikaanza kuja zenyewe.
Wow.
Yes. Kwa hiyo kila kitu ambacho kilikuwa kinatokea zamani kwa ugumu, kwa kukifanyia mipango, kwa kukihangaikia, kikaanza kuja chenyewe. Kwa hiyo nikajifunza kwamba okay, kupitia TikTok watu kazi yangu watu wengi waliisikia.
Okay.
Walivyoisikia wakaipenda, walivyoipenda wakamtafuta aloimba.
Okay.
Yes, na ndo hiyo ndo faida ya TikTok.
Noma sana. Okay. Sasa natamani pia uniambie changamoto ambazo ulikutana nazo ulipokuja Dar, kwa sababu wewe sio mzao wa Dar es Salaam.
Yeah.
Unajua zitakuwa nyingi lakini unaweza ukatupa moja au mbili tu ambazo ni unforgettable, unajua zile.
Yeah. Ni nyingi, ni nyingi. Ni nyingi, labda unajua watu wanaona kama Loni hajaaswa hivi, unajua Loni ana lebo na nini.
Okay.
No, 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 unajua mpaka Mungu amenikutanisha labda kanipa lebo au kanipa watu wa kufanya nao kazi. Ina maana akaona huyu kijana sasa kashateseka imetosha.
Ataku. Kashaso sana.
Yes. Sasa watu kwa sababu hawajui vitu vya nyuma, si ndio tunajua, lakini tushahangaika sana. Nimeshakuja Dar hapa hadi nikaondoka, nikaona kama hapa siwezi.
Okay.
Yes, hadi nikaondoka sasa mimi narudi zangu Iringa kufanya mambo yangu. Yes, mziki huu hapa Dar hapa sielewi naanzia wapi natokea wapi, kwa sababu nilikaa karibu miezi 6 hata studio sijawahi kufika hata studio moja, na natafuta na nahangaika, yes.
Yo.
Kwa hiyo mambo yalikuwa ni mengi tu, lakini kikubwa mimi nikarudi tu mkoani, nikaanza kufanya tu kazi zingine, nikawa nauza mitumba, sidiria na nini, mashine tatu nadhani watu nikisema hivyo wanaelewa.
Yeah.
Nimeuza mitumba pale, nikaanza tu hapa ninachokifanya mimi natoa tu ngoma kali.
Yeah.
Mambo sijui ya nini nini sijui. Alafu hata nilikuwa sina simu. Kwa hiyo nilitoa nyimbo, nikachukua nyimbo, nikamtafuta mtu mwenye simu, tuka-upload YouTube, nikaendelea na mitumba yangu.
Akapost basi. Wow.
Kwa baada hapo ndo simu zikaanza kuita, bana una kipaji nataka nifanye kazi na wewe. Namwangalia hewa na mpango nitakupangia da hapa nitakufanyia nini nini. Kwa hiyo walikuja watu wengi, watu wengi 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 wengi, nikawa nachagua mtu gani ambaye naona ana strategy nzuri.
Ana strategy nzuri.
Kwa hiyo Dreamcash ndo akawa watu ambao kwa kweli wamenivutia kwa sababu walianza kunisupport hata kabla sijafanya nao makubaliano nayo yoyote.
Okay. Wow.
Waliona yeye unaona kipaji, tumeona unatoa nyimbo bwana, hem chukua hata hela hii hapa itakusaidia kwenye promote muziki wako.
Wow. That was amazing.
Yes, kwa hiyo ni watu nikaona kabisa sasa kama unaweza kuanza kuinvest hata sijaongea nao kitu, hawana tamaa, hao itakuwaje?
Nikiongea nayo itakuwaje?
Kwa hiyo nikajoin.
Okay. Ndugu zangu, mimi sina la ziada for today. Tumekuja kula upepo huku nje na kuungua na jua kidogo huku tukifurahi, tukianza mwaka fresh kabisa. Tumeanza na Lony Bway kwa sababu ni moja kati ya mtu ambaye aliufunga mwaka kibabe sana and we believe kwamba huu mwaka pia atafanya vizuri. Sasa akifanya vizuri tutakutana naye tena mwisho wa mwaka. Ila akiboroka tutamsema kwa ni mwanetu. Kwa hiyo tunategemea mazuri sana mengi kutoka kwake.
Yeah.
Happy New Year guys. I love you so much. Inabidi mbaki na Loni humo ndani awaimbie kidogo, mpige story mbili tatu ya na yeye, alafu then mimi I'm out.
Spotlight.